Makolo muli bwanji oh.
Makolo muli bwanji.
Panda panda makolo muli bwanji oh.
Makolo oh
Makolo muli bwanji oh.
oh
Walipigwa 5-1 oh.
oh
Makolo muli bwanji oh.
oh.
Full stop.
Godi vipi tena? Mbona nyimbo hizo wakati leo mmecheza na mtu mwingine tena?
Nanyi kama mjakaa nchi za watu, wewe hujamuona hata Kratos mwamba yule wa Lusaka wa Zambia.
Nchi gani? Yupi?
Mjai kumsikia siku moja anasema makolo mlibwanji.
Makolo muli bwanji.
Mkusikia makolo mlibwanji.
Au alisema hii afu nimesikia karudishwa. Eti likizo mtu anapewa likizo, anafungiwa wakati wa kufungiwa.
Arudisha sababu alipiga kona yule. Amerudisha sababu alipiga kona, lakini arudishwi kwa ajili ya kuitumikia. Wa! Atumikie.
Kwa kipi?
Si asharuhusiwa kurudi jamani, majukumu mengine yaendelee.
Wewe hiyo siri ya kambi. Watu leo kwanza tumefly. Yanga tuliimisi kwa muda mrefu. Mashabiki kwa mashabiki wa Young Africans hatujakutana kwa muda mrefu. Leo tumekutana na Yanga, tumekutana na timu yetu, wamepasha misuli vizuri. Ndio namna ambavyo Yanga inapasha misuli. Unakula 5-1, kama una kiwango cha dunduka unakula chuma zako 5 unaondoka.
Natulia.
Kwa hiyo leo sisi tumefurahi, tumeiona timu yetu, na ndio maana nikisikiaga Fumau anasema hivi lile shairi lililopita wakati tumeimisi Yanga yetu uliipigaje, alafu na leo baada ya kuimisi kuiona
Yeah, nisema wananchi tunaumwa, Yanga yetu isipocheza, tumewamisi kuwaona Maxi na Pacome.
isipocheza kuwaona Maxi na Pacome mezuzwa.
Baada ya mechi sasa, wananchi tumeenjoy, Yanga yetu imecheza, tuliumwa red eyes na mili ilipoza, ona leo tumefurahi, raha zimefululiza.
Imecheza redia kapoza fululiza
Yanga yetu, Yanga yetu, furaha imerejea.
imerejea. Mashallah.
Ukiona housing kaonewa, emsubiri ngoja, haijawahi kukufikia ukapigwa.
5-1 Kolo dunduka wa Mongoli
Nani huyo?
Kulibwanji.
wakubwa.
Leo mmekumbushia.
Tumekumbusha kwa sababu watu wamesahau tulishia wapi.
Yaani sasa hivi God unajua unafanyaje? Kwenye ile nembo unatoa tu ile ya Simba.
Unaweka Njombe.
Bandika. Basi.
Unajua watu walisahau.
Hata editing walo edit na matokeo hakupata shida yani
Unatoa tu neno dunduka unaweka Njombe mji.
basi shughuli imeisha.
Shughuli na kwa maisha yake. Yaani si ndio hao wa Njombe, sio hao huko huko.
Sa housing ya kwenye simu na ile simu ambayo ndo inatunza WhatsApp mafanikio ya Simba.
Ndio familia moja.
Kwa hiyo ni mafanikio kujitakia tu.
Ipi hiyo?
Housing ile ina tabia kwa kwenye simu, si ndo inalinda linda simu sijui. Kwa hiyo ile housing, ile simu mule ndani kuna WhatsApp.
Siharibike.
Kumbe wewe ukifungua tu mafanikio umefanikiwa.
Madunduka.
Ukifungua WhatsApp.
WhatsApp. Hujawahi kuona hiyo? Watu washangilia kufungua WhatsApp.
Mafanikio
Huyu ana mafanikio, mimi nina WhatsApp una.
nayo tena kubwa kweli kweli na ina watu
Sasa mafanikio hayo.
Kwa umefanikiwa.
sana kama Madunduka aliyofanikiwa na WhatsApp yao. Lakini kitu ambacho mimi nimefurahi leo kikubwa ambacho watu walikuwa wamesahau, ligi baada ya kusimama wakawa wamesahau nini kilikuwa kimetokea kwenye ligi, kimetokea nini kwenye FA. Kwa hiyo leo tumekumbushia kidogo kupiga pale 5-1 kwamba jamani, wale wazee wa 5-5 bado wanaendelea na mkongoto wao.
Hawajapoa.
Kwa kama mmesajili sajili wachezaji wenu
Kwamba kasi haijapungua.
Divoice.
wakidunduka, sio kina Divoice, sio kina Baba Kasali, sio baba gari magari.
Unaguna Divoice mjui?
Si namjua
Sio mwenye vinywele bwana mjui
Sina ana
Divoice wa Diamond.
Divoice.
Divoice kasoro nywele rangi tu ya nywele.
Yaani vile vile.
Kwa hiyo kwenye soka kuna Divoice.
Wa Simba.
Kwa Madunduka?
Yupo.
Huyo Divoice si wanaye kijitu chembamba, chembamba.
Oya,
Yani
Eti alifunga goli la hivi ya maisha ya duniani.
hivi yule kwa Shekhani akipewa konga inakuwaje? Bakari Nondo aka kile kijitu sio amekitoa wapi jamani? Nyie Madunduka. Hii siri nawapa sasa, hem tuongeeni kwa siri. Msipeleke.
Asiwaambie.
Msiwaambie Madunduka.
tunakusikiliza.
Na kama itavuja yoyote atatafutwa,
Unaona make mtashtakiwa kwa sababu nyaraka za serikali tunazimwaga.
Ndio.
Madunduka bwana, kwanza semaji lao kawahi kujitetea haraka iwezekanavyo. Huu mwezi wa pili sio mwezi wa wapenda nao.
Sio mwezi wa wapenda nao.
Huu mwezi wa pili ni mwezi wa ekaeka kwao, yani wao watafarakana sana.
Watapima
Wana mechi ngumu 4. Hivi wewe Madunduka, zile mechi kweli zile, hem tuongeni, Mashujaa wamepanda ligi kuu msimu wako, ndio unasema mechi ngumu.
wa kuwasema mechi ngumu.
Hawa Azam unaukataa mwezi wa wapenda nao.
Mpaka wanataka kukataa mwezi wa wapenda nao kweli. Na wale hawapendani kweli kwa sababu washagombana kwenye nini?
Teta usiseme kwa nguvu.
Washagombana kwenye nini?
Hapa tunateta.
Waligombana kwenye nini?
Wamegombana kwenye mkutano mkuu, Wakaitana wapuuzi.
Wakaitana nani? Watapendana vipi sasa?
Watapendanaje mwezi wa pili? Yaani mwezi wa kwanza wewe uitwe mpuuzi afu mwezi wa pili umpende mtu.
Eti.
Huyo huyo alikuita mpuuzi Januari, Februari akupende.
Mkapendane.
Ndio maana asemaji akasema kwamba huu mwezi sio wapenda nao, usemaji lao lile la Madunduka. Sasa mimi nasema huu mwezi wa pili kwa Madunduka ni mwezi wa kufarakana. Na mtafarakana Madunduka.
Sana.
Unajua kufarakana?
Jua.
Vitaki unajua?
Najua kubwa.
Madunduka wana mechi nyingine wakitoka na Mashujaa
Mashujaa ni Tabora, Tabora zeni kisha Azam FC.
wanarudi kwa Azam.
Mashujaa Tabora, alafu baada ya hapo
Azam.
Asa jiulize wewe, Azam waliwakwepa tangu Yesu hajazaliwa kwenye Christmas.
Mpaka leo.
Mpaka umekuja mwaka mpya umemkwepa kwepa.
Umelitaka mwenyewe.
Ehe.
Anakuja.
Mbona ulijua hilo songe?
Nilijua kaka.
Wameukwepa wewe Azam we. Eti saizi wanasingizia hawana kiwanja. Yaani hapo wanataka kumkimbia tena Azam, yani kwamba sasa una kiwanja si Chamazi kipo.
Jamani, kweli kiwanja una hela ulizochangisha ujenge uwanja, kwa nini ulijengea ukuta ukabomoka?
Kumbe bora hata ule sio angebaki tu. Ule babla Yule alikuwa na mawazo, saizi wangekuwa na uwanja wao Madunduka.
Sasa kutegemea nini? Eti hela zimeenda kujengewa ukuta.
Wamemtimua dada ya watu haya. Saizi hawana kiwanja.
Kiko wapi?
Sio alokuwepo madarakani hata hajui timu aipeleke ikacheze wapi. Basi wapelekeni baharini.
Wakacheze.
Eneo la wazi lile.
Afu hata hivyo WhatsApp nasikia na uwanja. Wanaweza kaanzisha group wakatupia na mipira.
Si mna mafanikio la grupu la WhatsApp na kibegi. Kachezeni kwenye kibegi.
Kachezeni mule, ule ni uwanja.
Si mmefanikiwa. Sisi injinia anasema jamani, katika ahadi zangu ili tufanikiwe lazima Yanga niache uwanja pale kama alama. Sasa nyinyi mnasema mmefanikiwa na kibegi na kibegi na cha sijui WhatsApp group.
Bro, hichi aingia akili hichi.
Kibegi na group hivi ndio mmefanikiwa.
Ndio mmefanikiwa.
Haya, nendeni mkacheze kwenye kibegi.
Sasa kibegi kipi sasa?
Haya, nendeni mkacheze basi kwenye WhatsApp.
Kibegi kipi?
Chamazi hamtaki kucheza eti kisa kuna msikiti.
Na ushirikina ukai pamoja na
Ushirikina umewanogea kiasi kwani kwenye msikiti hamtaki kucheza.
walijaribu kufunga matunguli. Msikiti unagoma.
Nagoma, yani wakiingia na mambo yao yanaishia pale nje getini pale.
Sisi hatutaki uwanja. Unataka uwanja gani eti? Zanzibar, wewe Zanzibar kwenu.
Kwenu. Ukacheze kwenu.
Una udugu. Zanzibar una udugu na nani?
We Yanga.
Muungano.
We Yanga mpaka muungano kule unamhusu Yanga bwana.
Yanga na Zanzibari basi.
Yule
Ushamuona Mama Karume anaenda Simba?
Mama Karume mnamjua?
Jengo la Simba.
Kashaingia jengo la Simba pale kwa Madunduka pale. Mama Karume kila siku akija Dar es Salaam anaingia makao makuu ya Young Africans pale Jangwani, anatembelea nyumbani. Na lile jengo muasisi wake ni Karume. Hata Madunduka pale kawajengea Karume, lakini hata samani ya wampi. Na ndio maana Zanzibari wakienda wanaonekana wale kamkumbe kamkumbe tu apita njia.
Na ipo siku watalazwa Forodhani.
Pale Aviki kuna eneo pale mwezi mkapa hata mechi moja akapiga.
Waje Avikitown, waje wachome moto pale.
Waje kuleta dhambi. Waleta dhambi.
We ile ardhi
Wale hawana aibu, washachoma uwanja South Africa. Milioni 23 wakalipishwa. Bila aibu washumu, uwanja sio wa kwako.
na Orlando hiyo.
Hivi kiberiti wewe umepita nacho vipi pale kiberiti?
Ila mwanangu wale wachawi kweli wanaweza. Kweli mtume alilogwa. Mimi hii nimeikubali.
Bwana, unaamini hiyo?
Kwenye kile kisima kile walichosema kile
Ali kaka na mafundo, sio tu logo uchai wa mafundo, wa mafundo.
wa mafundo. Kweli mtume alilogwa.
Sijui ule moshi waliuotaje.
Madunduka wanakataa kucheza Chamazi kwa sababu ya imani za kishirikina. Acheni mechi zao ziwe ngumu.
Kwa hiyo mwezi wa pili huwa ni mgumu sana.
Mwezi wa pili ni mwezi wa kufarakana kwa Madunduka rasmi, na watafarakana.
Afu wananchi sisi tunapendana ongo.
Alafu wananchi sisi tutakuwa
Bwana Jio Magoli ameonekana hapa, ametambulishwa kwa mara ya kwanza kabisa. Jio Magoli naona
Didier Drogba anamzungumzia huyo.
Fumau njoo tupe hilo shairi la Joseph Gwede Gwede.
Asbi shairi letu la sasa hivi juu ya magoli,
La Gwede Gwede.
Kajo Magoli.
analisoma goli kwa Kiarabu, mimi nalitafsiri.
Sasa hili ni shairi la
La Gwede Gwede.
Kiarabu la Jua Magoli, soma. Jua Magoli anashinda magoli 3 ndani ya sekunde moja.
وثم والله العديد الحوت لفالقص.
Iko kifaa kutoka Ivory Coast alishawahi kushinda goli 5 peke yake ndani ya dakika 3.
Namba 2 tumeweza kushinda kwa ushindi ambao umetukumbusha mai wetu. Yaani kiukweli, oho nini?
Novemba 5.
Kiukweli ushindi huu umetukumbusha mai wetu. Na hawa vijana wakati wanapata goli, wallahi roho yangu ilisuhuzika. Ilisuhuzika nikakumbuka mbali kweli kweli. Yaani tumekosa mvua tu leo, lakini ni vile vile tumekosa mvua tu. Hata wao walishangilia, tumekosa kama mvua kadogo. Ile picha ijirudie leo. Wewe hawa wamechukua zao usiku, wao walichukua mchana. Kwa hiyo sasa hivi ukicheza na Yanga ujue kabisa ukitaka kufunga goli moja ujue ushapigwa 5.
Ali forward ameliliwa Sana mashabiki walilia wakihitaji forward mpya, na leo tumemwona Joseph Guede.
Joseph Guede, sio Gwede.
Sio Guede.
Rudia hapo.
Joseph Guede.
Rudieni hapo Joseph Guede.
Guede. Matarajio yake sofa, wewe umemshuhudia katika mazoezi, unadhani kilio kimeshaisha kwa wanayanga?
Gwede tena. Kitu kimoja ambacho wanayanga wana uhakika nacho, mimi najua sana mpira. Na hili ninalokwenda kuwaambia wawe na uwezekano 100%. Yaani sasa hivi wao waongeze dua tu kwa Mwenyezi Mungu.
Tutunze lizidi.
Lakini mchezaji tumepata. Hii wala sio hii sina mashaka nayo. Yaani hii sina mashaka nayo kabisa. Ikiwezekana itengenezwe lamination kabisa. Tumepata mshambuliaji. Yaani hiyo inaweka nayo hasi. Unajua toka amekuja ana siku kama 5 hivi 6 pale hapo. Nilikuwa nakwenda nachungulia, pale mbona amekuwa siongei. Nachungulia narudi ofisini. Nachungulia narudi. Nikajiridhisha huyu ni mashine kweli kweli. Yaani nimejiridhisha 100% kwa kiwango changu cha kujua mpira tumepata mshambuliaji. Sasa nyie twendeni Kagera mtaona. Nyie itakuwa sehemu yenu Kagera. Twendeni mtaona.
Lakini amesema namba 14 ni namba yake ya bahati sana.
Hapana. Klabu ilimwandalia jezi namba 9 Joseph Guede. Alipokuja tushazungumza naye kila kitu. Kila alipokuja akatuomba na yeye. Bwana unajua nishindwa kuomba kwa simu, lakini nimekuja tuzungumze. Mimi mchezaji ananivutia duniani ni Thierry Henry. Mimi nampenda sana Henry. Kama namba 14 haina mtu naiomba. Tukamwambia Guede, hapa tunataka magoli baba. So unataka namba 14? Chukua. Katugera. Kafurahi kweli kweli, kapata jezi yake namba 14. Kwa hiyo namba 14 ni jezi ambayo ameichukua kwa sababu yeye anamkubali sana Thierry Henry.
Mbanano wa ratiba pengine sofa kwa upande wenu?
Ratiba hii bwana hatuwezi kuzungumza peke yetu kwa sababu inamuathiri kila timu. Cha msingi ni tujiandae. Sisi kama Yanga tunaondoka hapa siku ya tarehe 1, mchezo wetu ni tarehe 2 Kagera. Tunaondoka asubuhi hapa, tuta train kule, training yetu ya mwisho Jumapili tutatwanga. Tukitwanga Jumatatu tuko hapa. Umeelewa? Tarehe 3 tuko hapa. Tarehe 4 tunafanya mazoezi ya mwisho, tarehe 5 inatwangwa Jumatatu na Dodoma sijui. Kwa hiyo hauna nafasi ya kulalamika. Nafasi pekee tuliyokuwa nayo ni kujiandaa. Kama hichi kipindi cha AFCON ulikuwa hauandai timu, basi sasa itakuwa ni inna lillahi inna ilaihi rajiun. Kwa sisi tumeandaa timu yetu, tulikuwa tunajua kabisa kwa hii ratiba, na sio hii tu. Kama mnaangalia vizuri, mwezi tarehe ngapi? Tarehe 2 patafanyika draw ya AFCON ya 2010 na ngapi? 14 sio 15, 2025 sio 25, 24 25 itafanyika. Umeelewa? Maana yake ikishafanyika ni mwakani 2025 ipigwe tena AFCON. Qualifications zitaanza kuchezwa mwaka huu. Kwa hiyo ukiangalia michuano ilivyo, kuna FIFA break, bado ratiba itaendelea kuwa ngumu hivi hivi. Ni kiasi cha watu kuandaa timu vizuri, kuwe na rotation ya kutosha ili wachezaji waweze kupumzika na mashabiki wafurahi na hao ambao wanapewa nafasi. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunajua nini tunataka kutafuta kwenye ratiba hii.
Tarehe 2 Kaitaba. Mchezo uliopita hapa Dar es Salaam mliwapiga goli 5 hapa. Lakini kule ilikuwa ni goli 1. Mnaenda kuingiaje kutokana na hii ambapo ratiba imekaa hivi sasa?
Kagera wana timu nzuri na faida ambayo wameipata tena hapa baada ya mapumziko haya, maana yake utimamu wa mwili pia utakuwa uko juu. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, itakuwa mechi ngumu. Na ndio maana sisi kauli ambayo tunaondoka nayo ni kuwaambia wana Yanga ambao wapo Kagera waipokee timu vizuri, tushirikiane, tuhakikishe tunaondoka na hizo alama tatu inshallah siku ya tarehe 1, tarehe 2 sijui.
Oh, tarehe 2.
Kumuona au kutokumuona ni maamuzi ya benchi la ufundi. Okra baada ya jeraha lake, unajua nyie hamjakwenda kwenye details. Jana hata mmoja hapa akitaka kumhoji daktari wa Yanga. Jeraha lake kidogo alikuwa jeraha dogo. Yeye alipata mpasuko wa hii mifupa hii ya mishipa hii ya kutoka kwenye fuvu kuja kwenye pua huko. Ilikuwa ni jeraha kidogo liko serious. Kwa hiyo hata sasa hivi mnaweza mkamuona kwa taratibu ambazo wameandaa madaktari, anaweza akaanza kucheza na masi. Kama mnavyoona ile masi ya kina Osimhen ambayo anaivaa, anaweza pia akaivaa gasi. Jeraha lake alikuwa dogo, ilikuwa jeraha kubwa kidogo. Lakini ni jeraha ambalo amefanya mazoezi sana, mmemwona beach, mmeona wapi. Kwa hiyo nafikiri ni kiasi cha jopo la madaktari kushirikiana na technical staff kuamua sasa kama maski yake ishakuwa tayari aende na yeye akawe kama Osimhen. Kifunga na vua tunashangilia.
Sawa.
Maana hata Mheshimiwa Mavunde alivaa.
Alivaa.
So tumemwona pia hapa Bernard Morrison, mjukuu wa BFA. Ulikuwa ni mwaliko maalum eh?
Hapana, Morrison amepata jeraha lake la goti na alikuwa anatibiwa kule Morocco, lakini kwa nafikiri yeye mwenyewe anahisi yupo comfortable zaidi akitibiwa na madaktari ambao wamefanya nao kazi hapa Yanga. Ndio maana akafunga safari kwa nauli yake, kwa mahaba yake kuja kukutana na daktari wetu Yusuf ambaye amefanyia operation za goti wachezaji wengi hapa mfuatilia kina Msheri wote wamepita kwake. Kwa hiyo amekuja mwenyewe kupata hiyo huduma kwa Dr. Yusuf. Kwa hiyo inaonyesha tuna daraja gani la wataalamu wa viungo kwenye mpira.
Na bila shaka ile tiba ya macho sasa inaanza kufanya kazi taratibu taratibu.
Nyinyi wote naona macho yako safi hapa.
Tumeona hata kwa Mzize.
Yako safi. Mzize yule leo alikuwa kama wewe ushaangalia mieleko kama una macho meni. Mkumbuka macho meni? Mlikuwa watoto eh? Macho meni mieleka enzi hizo ndo Mzize. Sasa kaweka Google macho meni utamuona Mzize.
Hali la mwisho kabisa Burkina Faso na Mali.
Ngapi?
Dakika 30 ilikuwa Burkina Faso huko nyuma bao moja. Dakika 30.
Unajua kafungwa Diarra. Kwa hiyo hapo Azizi ndo kafungwa.
Azizi kafungwa yani.
Kwa hiyo Diarra clean sheet, Azizi atafute goli. Iko fair kabisa.
Unatamani nani aungane na timu Kaitaba?
Hebu tazama
Penalty.
Itabidi tuthibitishe.
Walipata penalty Mali Burkina Faso.
Burkina Faso.
Bwana.
Kwa hiyo anafungwa Diarra hapo. Hii mechi ya leo ngumu kwetu Yanga hii. Hii mechi ngumu sana.
Unatamani nani
Unatamani nani aungane na timu Kaitaba?
Nyinyi si mashabiki wa Burkina Mali?
Burkina Mali, sisi tunashabikia Burkina Mali.
Mbili.
Mbili bwana. Sina yoko kapiga la pili. Kwa hiyo Diarra na clean sheet. Azizi sasa bado inabidi atafute goli lake. Yaani sisi tunaangalia faida yetu hapa. Faida ya Yanga ya kwanza ni clean sheet ya Diarra, faida ya pili Azizi afu. Kwa hiyo 2-1 hapa tutashukuru. Sasa tutatoa clean sheet. Azizi atusamehe. Arudi.
Lakini kwa hichi ambacho kimetokea leo 5-1 utamani ndo Diarra arudi.
5-1. Hii tumefurahia kaka. 5-1? Tumefurahi. Nafsi imesuhuzika. Hamna ambaye ameondoka ana simanzi. Sababu hii Hii ina bango.
haitakuwa na bango.
Yaani hii tumetoa bango Dar es Salaam, tumeleta kule Temeke, tumeleta huku Mbande. Unajua huku Mbande bango lilikuwa halijawapitia. Kwa hiyo tumewaletea bango leo visual. Wanaliona. Bwana usiku mwema.
Makolo muli bwanji. Oh.
Makolo.
Panda panda. Makolo muli bwanji. Oh. Makolo muli bwanji. Oh. Walipigwa 5-1. Oh. Makolo muli bwanji. Oh. Full stop.
Godi vipi tena? Mbona nyimbo hizo wakati leo mmecheza na mtu mwingine tena?
Nanyi kama mjakaa nchi za watu.
Nchi gani?
Wewe hujamuona hata Kratos mwamba yule wa Lusaka wa Zambia. Mjai kumsikia siku moja anasema makolo mlibwanji.
Makolo muli bwanji.
Mkusikia makolo mlibwanji.
Afu nimesikia karudisha. Eti likizo mtu anapewa anafungiwa wakati wa
Arudisha sababu alipiga kona yule.